Kamche yuko sawa, kwa sababu tumeishi muda ukinitafuta na mpaka ukaniahidi utanioa, na ule anaonekana pia ulikuwa ushamjua kabla mimi ama kabla ya yeye. Kwa hivyo kwa nini tusikae chini uniambie mimi Kadzo tu nakupenda, lakini usitarajie mimi nitakuwa mke wako ama mimi nitakuwa mume wako.
Naam.
Pale utakuwa umetoa uwazi, ambapo mara nyingi watu wasema oh, labda Mungu hakutaka. Ni kama vile umesema tusimweke Mungu kwa mambo kama yale wala shetani, kwa sababu Mungu alivyotuumba alitufunza, akatupa watu kutufunza na akatupa akili. Kadzo, kweni hii akili yako imelalaje? Ushaona mtu mara ya kwanza, mtu yoyote akiumwa na nyoka akiona ukambaa inua mguu, ashaleta ile akili, huu ni nyoka. Wewe ukae na mtu akuoe, mfunge ndoa vizuri, ubebe ujauzito mpaka uzae, bado tu umwelewi huyu mtu ni wa kukuadaa ama ni mtu alikuja kutafuta mke. Mambo ya siku hizi, sisi wanawake kama nyinyi wa kileo wa kisasa, hamkazi kuwa ndoa ni kitu muhimu. Mnachukua tu ndoa ni kama mtu kwenda window shopping. Kwa hivyo ndio unapata vitu kama hivi vimetokeza. Mtu akija akikwambia naoa, mpe taarifa yake ya kutosha, mwambie mimi wataka kunioa, kwa hivyo umenizuia, labda nilikuwa na boyfriend yangu alikuwa ataka kunioa, lakini mimi sikumpenda, nilikupenda wewe sana. Kwa hivyo tukioana tuwe na uwazi, uniambie mama, tutafunga hii safari tuachanishwe na kifo. Sio uniambie tufunge ndoa, siku ya pili mara umeshikwa shikwa fake, mara sijui nenda kidogo ziara ya kazi, na unajua uongo ni njia fupi, lazima tu utabainika. Kwa hivyo kitu muhimu katika ndoa, tuwe na uwazi. Mpende mume wako, mwambie nina kilema mahali fulani, but yes, ngoja, si umbea, ngoja nimalize tafadhali, ngoja nimalize.
Eh? Huo ni umbea mama, huo ni umbea. Ina ulazima gani ukavisema?
Kuna kufa ukaumia ukakosa sura ile, mme wako ajua sura yako iko hii, lakini aliniambia nina alama mahali fulani, atakupata utazika the right your wife ama your husband.